Fanya ugomvi.
Imani yetu kwa Mungu wa mami. Nitapita njia hii nyembamba, palipita Elija na Musa, walianza mwisho wa Bwana nitashinda mapitoni mwako, nimeanza mwisho nitashinda.
Bwana asifiwe watoto mami. Bwana asifiwe tena. Ni shukrani tumeona siku ya leo, Jumapili ya kwanza ya huu mwaka. Tunashukuru Mungu mami kaweze kutuongoza. Kwa imani tutasoma kitabu cha Ezekieli mlango wa 37 mstari wa 26 tufike 28. Kwa imani nitaweza kukisoma. Tena nitafanya agano la amani pamoja nao, litakuwa agano la milele pamoja nao. Nami nitawaweka na kuwazidisha, na patakatifu pangu nitapaweka katikati yao milele. Tena maskani yangu itakuwa pamoja nao, nami nitakuwa Mungu wao, nao watakuwa watu wangu. Na mataifa watajua ya kuwa mimi ndimi Bwana, mimi nitawatakasa Israeli. Patakatifu pangu patakuwako katikati yao milele. Na Bwana abariki maandiko. Asante.
Watoto wa mami, tusimame tujitakase.
Omba nikiamini kwa jina la mkombozi wetu Kristo Mnazareti.
Mami alinisomesha, akanipeleka nyumba yetu, hata akatupeleka university. Sasa wa mwisho ndo anamalizia. Hiyo ndio shukrani ya mami. Ilikuwa last year, before mami, hiyo mwaka mami alikufa, nilikuja, nilikuwa sikuwa nakuja kanisa, nilikuwa na kazi. So ilikuwa weekday, nimekuja niko na mami. Nilikuja nikagonga gate, mami akanifungulia. Kuingia, tukakaa, tukakula ugali na cabbage na mami. Tukakula, tukamaliza. Mami akaniita akaniambia, mtoto wangu hauko mzuri. Niambia nini nakusumbua. Tukateremka na mami pale. Tukaongea na mami kama 1 hour. Mami akaniambia, mtoto wangu, unaona huyu mtoto wangu, kuna mtoto ule mtoto wa mami ule Franco, ule anakuanga mwili kubwa ule. Bibi yake alikuwa amemkata na panga kwa mkono. Sasa mkono wake ilikuwa imefura. Sasa mami alikuwa ananipea example, akaniambia, mtoto wangu, sana wa Nairobi, achana na wasichana wa Nairobi kabisa kabisa. Ona mtoto wenyu, angalia vile mkono wake umekatika. Nikamwambia mami, mami nimekusikia. Mami tukaongea naye, mami akaniambia hata ukienda mambo ya kwenda kutaka fikiria kwenda ng'ambo, mtoto wangu usiende. Kaa tu hapa. Mimi mwenye niko na mali saizi. Sijaienda ng'ambo, lakini mimi ndio hii mali niko nayo. Mami akaniambia, mtoto wangu nisikize, wasichana wa Nairobi achana nao kabisa kabisa. Achana nao kabisa. Ona kitu mwenzako imekufanyikia. Tukakaa mami, tukaongea na mami tukamaliza. Mami akanilipia Uber mpaka hiyo time nilikuwa naishi Githurai. Ikaendelea hivyo, ikumaliza miezi 2, miezi 3. Nikakuja ile Sunday ya second last mami kukufa, kutuacha. Mami akaniambia, mtoto wangu ni mtoto wangu, utabaki kuwa wangu. Na akanipea besheni 2. Hiyo mwaka tu bado, kwa hiyo mwaka tu bado jambo mbaya ilifanyika. Nilikuja nikafanya bado tu sikusikia mami, nilitoka wenye mami aliniambia, bado nikaendelea na sana Nairobi. Kitu ilifanyikia watu wa mimi mlisikia, nilikuwa nifungwe maisha. Lakini kwa maombi ya mami, Mungu wa mami alitenda. Hata sikulala, sikufungwa jela. Hapo tu kwa police station. Babangu alitoka tu hapa, akaenda akanipata police station na huko ndo niliachiliwa. Watoto wa mami, kila mami aliyekuambia, hata kama alikwambia na kama ana joke ama alikuwa anakuambia tukimzaa, tafadhali msiruke. Msiwahi ruka. Mimi kila mami aliniambia, niliamua last year yote nikae tu hivyo mami. Mami akaniambia, wewe tulia mtoto wangu, kama ni bibi atakuja, tulia mtoto wangu. Na hivyo ndo mami, ndio mama, hiyo mawazo ya mami na kila mami aliniambia ndo nimeiweka mpaka sasa hivi. Watoto wa mami, mami alikuwa anatuambianga hii ni safina. Inatoka huku, gari inatoka huku inaishia huku. Hatukuwahi jua anatuambia ni nini. Ukiendanga kwa matatu, manamba ubaki nje. Manamba waingii kwa gari ndani. Sasa mami yetu alituacha. Alituacha tuende na nini? Na safina. Na hii yote ni nini? Safina. Hii ni gari yetu. So ukitaka kushukia katikati, hiyo ni yako. Ukitaka kushukia kwa stage mwisho, hiyo pia ni yako. Wewe hiyo ni hivyo ndio utaamua. Naambia watu wa mami tuendelee kushikana mkono. Mami yetu hakutuacha. Mimi niliona mkono wa mami hiyo siku kwa police station. Hao watu walikuwa wanataka karibu half a million. Babangu ana kitu, mimi sina kitu. Lakini ilifika hiyo siku walishuka from half a million mpaka 150,000. Na wakasema story wataki tena. Ishia hapo. Niliona na OCS alikuwa ameniambia, mtoto wa mimi OCS alikuwa ameniambia unaenda kufungwa maisha. Wewe una maisha. Maisha yako inaishia hapa. Mimi najua tu Mungu ama mimi. Babangu alitoka tu hapa kwa kanisa, akanikujia tu na agano. Na hivyo ndo mkono wa mimi ilifanya kazi. Watoto wa mimi nataka kuambia hiyo mwaka tu, hiyo last year, hiyo la mwaka imeisha. Ile time nilidesign kazi. Watoto wa mimi vile nilikuwa nafika pale juu,
Ile siku mandazi manini, hiyo siku ya makumbusho ya mami. Nilitoka tukiwa makumbusho hiyo wiki tu hivyo. Watoto wa mimi nilipata kazi. Nilipigiwa tu simu kuja kazi. Asante.
Asante sana mtoto wa mami, mmesikia? Ile mandazi tulikula pale ni yeye alifaa. Na Devi yako pale pia namuona. Lakini mtoto wa mami.
Bwana asifiwe watoto wa mami. Bwana asifiwe tena. Happy New Year. Happy New Year too. Mimi yangu ni shukurani kubwa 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 sana kwa vile Mungu wa mami amenitendea maajabu. Ilikuwa siku ya tarehe 26 nilitoka hapa. Angalau mimi naomba pole sikualika, lakini ilikuwa ni kitu moja ya dharura ilinishika, lakini nilienda nikafaulu. Nilienda nyumbani, nilitoka nyumbani nikiwa na miaka 5 ujombani, sijawahi kanyaga huko. Mpaka nyanya aliaga sikuwahi enda, lakini nilienda mazishi yake. Na nilifurahi sana watoto wa mami, mlinishika mkono wenye tulikuwa nao, na nikaona wajomba walinikaribisha na walinifurahia sana, na niliingia kwa nyumba wakanichukua kama mmoja wao. Watoto wa mami, hiyo ilikuwa ni maajabu, maajabu kubwa sana. Nikapata na makazi yangu wengine hatujuani, tulisalamiana, tukakula meza moja, tukakaribishana. Nilifurahi sana watoto wa mami. Na ile lengo ilikuwa imenipeleka pale watoto wa mami, nilikuwa nimeenda kuomba mama kutoka kwao. Wajomba walikubali na walinipea mamangu na mikono moja. Wakaniambia sasa mamako ndio huyu, tunakukabidhi mikononi. Watoto wa mami, nashukuru Mungu wa mami. Maombi ya mami ilifanya kazi. Ilifanya kazi, ilifanya kazi kubwa sana. Sasa hivi nimepewa mama kwa mikono yangu. Na shukrani ya pili, tukaenda kwa mama pale nilimjengea na nilimkaribisha na aliingia kwake. Hiyo Kitale yani tulikuwa tumekaa, watu walikuwa wamekaa kwa zaidi ya mwezi, hakuna mvua na hakuna kitu chochote kilikuwa kinafanyika. Baada tu ya mama kuingia kwake kulala, kesho yake kuamka asubuhi, mami aliweka sign. Aliweka sign sawa kabisa. Mvua ilinyesha kubwa, ikanyesha usiku yote, ikanyesha usiku yote mpaka mchana. Hiyo nyumba ya mama imebarikiwa. Na mimi ninafurahi venye mami aliniambia, mtoto toka ng'ambo rudi, njoo ukae na mama yako na umwangalie na uhakikishe hata kama utarudi shughuli yako, uhakikishe mama ako na makao. Watoto wa mami nimetimiza hiyo. Na nimetimiza hiyo watoto wa mami, na mniombee, napanga safari ya kurudi. Watoto wa mami, naomba mniombee safari yangu ikuwe nzuri. Nataka nirudi nje niende nikakue coach. Watoto wa mami, naomba mniombee kabisa. Mungu asante.
Amenitendea. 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 Ni mwenye uwezo. Mungu amwambia amekutendea vile mwambie alikuambia umefaa, vile alikuahidi imetimia. Tunashukuru sana kwa hiyo kazi mlifanya na wale walituwakilisha tumeshukuru, tuliwaonea kwa mtandao. Sawa, tunashukuru pia wale walimsindikiza watu wa mami, hivi inafaa tukae. Mami alisema tusaidiane. Mungu awabariki na waongezee na msikose. Amen.
Toa mami. Bwana asifiwe tena. Mimi yangu ni shukurani tu. Mwaka ni kubwa, kumaliza mwaka miezi 12 mpaka umalize uvuke, ni shukurani kubwa, kwa sababu sio rahisi. Wale walibaki kwa hiyo mwaka kukuwa Mungu amewachukia, alikuwa tu amewapenda. Uwe ulipata maisha ni kama season, unaweza kulima mwaka ingine upate, mwaka ingine ukose, na hizo zote ni shukurani kwa Mwenyezi Mungu, kwa sababu Biblia inasema yote ikifanyika chini ya jua, Mungu anajua, anaona, anafurahia. Shukurani yangu sana. Tukivuka mwaka niko mzima, Sasa yote ni shukurani. Maadui wa nyumba ya mami washindwe. Watoto wa mami Devina Mose tuwaombee. Mungu awapatie uzima, kanisa liendelee. Asante sana.
Wanakuja baadaye wanashangaa kumbe wako, kumbe wanaendelea.
Bwana Yesu asifiwe watoto wa mami. Asifiwe tena. Mimi nimekuja kurudisha shukrani. Nilikuwa hapa mwisho nikiitisha maombi yenu, nilikuwa na matanga nyumbani. Maombi yenu ilinisaidia, nilitembea salama. Ilikuwa ngumu, lakini Mungu wa mami alifungua njia na akatenda, tukamaliza. Nimerudi salama salimini. Nashukuru Mungu.
Asante sana mtoto wa mami. Pole sana kwa matanga na kifo ishindwe.
Bwana Yesu asifiwe, watoto wa mami. Asifiwe tena. Kwanza namrudishia Mungu wa mami shukrani kubwa, ameniokoa. Yesu ni Bwana ndani ya maisha yangu. Mungu awalinde watoto wa mami.
Asifiwe watoto wa mami. Asifiwe tena. Bwana Yesu asifiwe. Bendera ya mwaka mpya ya Yerusalemu. Asante, asante sana watoto wa mami, nashukuru. Na nikisimama hivi kwa madhabahu ya mami narudisha shukurani kubwa sana. Nilikuwa hapa tu nikipata maneno niende nyumbani. Watoto wa mami mliweka imani pamoja, mkaomba. Nilitembea vizuri na kulikuwa yani maneno inatokea huko, wanasema sijui Kisii basi imeanguka, sijui wapi Busia imeanguka, sijui. Na mimi nikasema watoto wa mami wameniombea. Tena watoto wa mami akasema kimbia, nikakimbia. Hiyo yote imeisha, mimi naenda nyumbani. Na nikaenda nyumbani, watoto wa mami, nimerudi na shukuru, nasema ni asante. Mungu awabariki, ile imani mko nayo. Mami ako na nyinyi, ako tu hapa ako na nyinyi. Mami alitufunza maneno mzuri ati tumemeza mawe. Na vile alisema tumemeza chuma. Na vile tulimeza chuma ya mami, mkae mkiwa mnajua kweli tuko na hiyo chuma ya mami iko ndani yetu. Kwa wazee wa mama, Mungu wa mami awatawale, awajaze kabisa. Shetani ule anasumbua watoto wa mami Devi na Mose apate kushindwa. Mungu wa mami, Mungu awalinde na Mungu alinde watoto wa mami. Mungu awabariki sana. Ni hayo tu, Mungu awabariki.
Asante sana mama kuenda nyumbani na kufika salama. Mungu wa mami azidi kupatia nguvu.
Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe tena. Mimi nilikuwa na matanga nyumbani. Tarehe 25 tulikuwa na matanga. Nikaenda tukazika tukamaliza vizuri, nilisafiri vizuri na nikaenda kwa branch tukashiriki vizuri. Branch ilisema niwasalimie. Asifiwe mami. Asifiwe tena. Mimi kwangu ni furaha nikiona tukiendelea, tushikane, tupendane, tuwe na umoja. Umoja ni kitu ya maana. Tuombee Devi na Mose, maadui wao wapate kushindwa. Maadui wa Jerusalemu washindwe. Nitaimba kidogo, mtaniruhusu niimbe kidogo? Nikiwacha Yesu wangu, Yesu mwamba, nikiwa nitarudi nyuma, mimi nitakuwaje? Nikiwacha Yesu wangu, Yesu mwamba, nikiwa nitarudi nyuma, mimi nitakuwaje? Nikiwa Yesu wangu, Yesu mwamba, nikiwa nitarudi nyuma, mimi nitakuwaje? Asante, mbarikiwe watoto wa mami.
Asante sana, tumesalimika branch, tunawapenda pia, tuliongea nao last Sunday, wako salama. Asante sana mtoto wa mami.
Bwana asifiwe watoto wa mami. Asifiwe tena. Habari ya mwaka mpya? Okay. Mimi nilikuwa hapa mwaka wa 2022. Nilikuwa na mtoto mwenye alianza kugonjeka tu akiwa grade 5. Sikumbuki mwaka vizuri. Alianza tu tumbo inamuuma kila wakati tumbo. Umetembea hospitali hakuna solution. Nikakuwa nimehangaika sana. Miaka 3 mtoto analala tu anakuuliza, "Mama, unaona kama nitawahi pona kweli?"
Hiyo kitu ilikuwa inaniuma sana, lakini dakika ya mwisho nikatembea hapa, nilikutana na mami hapa tu kwa madhabahu. Nashukuru Mungu, alinishika mkono akaniambia mtoto atasoma. Sahii alikuwa grade 8 na imagine from grade 5 mtoto alikuwa anaendanga tu kufanya mtihani, alikuwa anasoma tu online. Ikifika siku ya mtihani anafanya mtihani, anapita, Mungu anamsaidia anapita. Grade 6, grade 7, grade 8, the same problem. Sasa vile alifika grade 8, mtihani ndio hii iko karibu kufika, term 2 hajafanya chochote, ako tu kwa nyumba. Nilikuwa tuna maswali mingi nikijiuliza, lakini wakati mtihani ilikaribia, nilisimama hapa, mami akanishika mkono akaniambia mtoto atasoma na atapita hii mtihani ya KCPE na ataitwa shule kubwa. Watoto wa mami, mtihani alipofanya mtihani yake hiyo siku ya rehearsal, nilitembea na mtoto nikiuliza Mungu ataweza ama itakuwa tu kama kawaida vile imekuwa miaka iliyopita. Mungu usikubali, ni my first born, the first fruit of my womb, na kulilia Mungu wangu. Mtoto aliingia akafanya rehearsal, walikuwa wanafanya mtihani 3 days. Hakulala tena. Mami alikuwa ameniambia hata lala, atafanya huyo mtihani na atapita na ataitwa shule kubwa. Believe me my sister. Wakati huyo mtoto alifanya mtihani yake ya KCPE, nilipata marks yenye hata sikuamini, hata principals, the schoolmates wote walistuka. Aliitwa shule kubwa, alijoin, sasa yuko form 3, next year hii mwaka anaingia form 4 na hajawahi gonjeka. Maombi ya mami inafanya kazi watoto wa mami. Msirudi nyuma. Chochote mami amewahi waambia hapa, shikilia imani. Mimi ni Mkatoliki. Alikuja akanishika mkono akaniambia tembea salama na usihame kanisa yako. Na mimi namwamini na mtambua. Baba ya mtoto wangu ni mshiriki hapa. Ndio huyu. Tulitembea na yeye hiyo siku. Tulikuwa tunalilia Mungu. Tunalala usiku na mchana tukilia.
Ongeaga kwa mkutano.
Bwana asifiwe. Mtamruhusu kidogo kwa sababu ni kama ako little shy. But kwa akili yake anajua Mungu wa mami alimtoa mahali. Mimi kama mama yake niliona mtoto analala na tumbo hivi. Mama, nitawahi pona. Machozi tu kwa nyumba 3 good years. Ndio huyu next year anafanya hii mwaka 2026 anafanya form 4. Mami alitenda, alinena na imetimia. Mungu awabariki.
Asante sana watoto wa mami, Mungu awabariki. Siliwapatia story yao ama mlikuwa nikiwapatia story yao mtoto? Yule nilisema baba yake alitoka akadoji pale akabaki na mami. Mnakumbuka nikisema hiyo story? Ndio huyo huyo mtoto mmemwona leo. Sasa hapo sawa. Wale hawakuwa shauri yenu. Siliwaambia hata shule aliitwa. Nilisema shule ni kubwa sana, anafanya form 4. Mungu awaambie akulinde na upite mtihani.
Sifiwe watoto wa mami. Bwana sifiwe tena. Mimi ni mtoto wa mami Muluya kutoka Western Shinyalu. Nashukuru Mungu wa mami. Ndio nijione na mami ilikuwa ni nini? Ilikuwa 2017 hapo Ithaka. Mimi nilijua mami, na kama sio Mungu wa mami hata singekuwa uhai. Mimi nilijua mami nikiwa ndani ya tairi, nilikuwa nataka kuchomwa. Nilikuwa ndani ya tairi, lakini mami alikuwa anapita hapo. Akasimama akauliza, kwani huyu amefanya nini mnataka kumchoma? Ndio watu wakasema huyu kijana ni mwizi. Ndio akauliza ameiba nini ndio mnataka kumchoma? Ndio akasema huyu kijana ameiba simu ya wenyewe. Ndio akasema hapana, achaneni na yeye. Ndio hapo mami akaniambia, Sunday kuja 56 ulizie kwa mami, kwa dada Mary, utaelekezwa hapo, utanipata hapo. Na hapo ndo nilijiona na mami. Na wenye unijui mimi nilikuwa kanisa ya nje. Mara mingi mami alikuwa anapenda kutuhubiria weekdays. Weekdays hapo ndo alikuwa anapenda kutuhubiria sana sana, anatuhubiria. Mimi kusimama mbele yenu nilikuwa naomba usaidizi wenu kidogo niweze kwenda hospitali. Jana saa 8 hivi tukiwa kwa mpira kiwanjani pale BP, kuna kitu iliniuma mkono lakini sikushughulika. Ilikuwa saa 8 hapo, so sikushughulika ni nini hiyo. Nikalala vizuri, lakini kuamka asubuhi mkono imefura mpaka kitu inafanya fanya hivi, sijui ni nini. Sasa inaanzia kuanzia hapa, nasikia tu uchungu, inashinda ikinisumbua kabisa. Nimejaribu kujikaza, imenilemea kabisa. Kuna kitu tu inachapachapa hivi, sijui ni nini iwe iliniuma ama ilinidunga.
Lakini niliamka mkono imebadilika. Ni hiyo tu watoto wa mami.
Umesikia vile mami alikuwa aliokoa kijana, alikuwa wa kuchomwa. Si ati ni relative wa mami, si alikuwa Mjerusalem, lakini mami alimuokoa tu kwa barabara. Weekdays mami si ati alikuwa tukimwacha hapa. Ungekuja ungepata ako na vijana hapo nje. Amesaidiwa, si ni Mcatholic. Kwa hivyo mjue tuko na kibarua. Unaona vile hiyo mkono umefura. Labda hiyo kitu namgonga, sijui labda ni usaa imejaa hapo ndani. Sasa lazima tuone vile anaweza enda hospitali. Kinga inashinda nini? Tiba. Tusingoje ikue zaidi. Lakini tutajaribu. Hatuwezi angusha Mungu wa mami. Tutajaribu vile tunaweza.
Na tatu nilitoka kazi jioni nikaenda kwangu kwa nyumba. Bwana asifiwe. Nililala hiyo, nilifanya kazi zangu nikalala. Asubuhi kuamka niliamka kama siwezi kukanyaga. Bwana asifiwe. Na hakuna kitu ilinidunga, hakuna kitu. Niliamka tu nikasikia siwezi kukanyaga mguu yangu ya kushoto. Bwana asifiwe. Nilikaa hapo sasa, nikawa sasa nimeagana na kazi. Sasa sikuweza tena kuenda kazi hiyo kuanzia hiyo tarehe 24 sasa mwezi wa 5. Bwana asifiwe. Mguu ilianza kufura yenyewe, hii saidi hii tu ya huku chini mguu ilianza kufura. Leo kifura hapa, kesho inafura hapa, leo kifura hapa, kesho inafura hapa. Bwana asifiwe. Lakini sikuvunjika moyo. Nilianza na Kenyatta, nikaenda Kenyatta, nikaona bado sijasaidika. Nikatoka Kenyatta nikaenda Mata, bado sikusaidika. Nikaenda tena hospitali nyingine ya tatu. Hiyo hospitali inaitwa Mathare. Hiyo ilikuwa hospitali ya mwisho. Nilisema sasa sitaenda hospitali nyingine, hiyo itakuwa hospitali ya mwisho. Nilisimama na maombi na Mungu wa mami. Bwana asifiwe. Mguu ilifura, mwishowe ilifanya kidonda kubwa sana. Kuna mami mmoja hapa tulipatana na yeye Mathare. Nilimfungulia mguu, aliangalia, alishtuka sana. Kwa sababu walikuwa wanapima kidonda inakaa ikitoa maji. Kila hospitali nikienda lazima nipimwe kama niko na sukari. Lakini mimi sikuwa na sukari. Kwa hivyo hapo wanaona ugonjwa ni kidonda tu. Lakini nikasimama tu na maombi, nikasema ya kwamba yule Mungu aliyeniumba anajua tu siku moja atanitoa. Bwana asifiwe. Sikuenda hospitali tena, sikuenda mahali tena. Nilisimama tu na maombi, Mungu alinisaidia. Mguu yangu ilipona. Nashukuru maombi ya mami. Bwana asifiwe. Ninashukuru maombi ya mami, nimepona. Saa hii nakanyaga vizuri, ninakanyaga vizuri, nimepita hapa mbio sana.
Mimi namshukuru Mungu wa mami, yule aliyeleta mami akatuleta na sisi akatuunganisha wenye matatizo mbalimbali zikienda mpaka na sasa. Bwana asifiwe. Mimi nashuhudia kile mami ameniambia tangu nilipokuja hapa. Bwana asifiwe. Mimi nilikuja kama nimefungwa kuoa, mami akaniambia utaoa. Bwana asifiwe. Lakini nikaja nikasaa boss, mami akamuita boss, na yuko hai mpaka na leo, yuko hai mpaka na leo. Bwana asifiwe. Tukikakaa kaniambia, mtoto Masai, nimekwambia utazaa mapacha, lakini naamini ya kwamba yale mapacha alisema nitapata watakuja hapa. Bwana asifiwe. Mimi naamini kabisa na hakika nitakuwa nayo. Bwana asifiwe. Adui wa mami washindwe, adui wa Yerusalemu washindwe, adui wa watoto wa mami washindwe. Mungu wa mami usituache, tembea na sisi kila wakati. Na hayo tu, Mungu awabariki.
Asante sana mtoto wa mami. Amini vile mami alisema, hata ipite miaka mingapi hao mapacha watakuja. Mtoto wa mami usijali, shida zako anajua. Mungu wa mami ni wa huruma, ninajua Yesu atatenda.
Wengine hapo wamepandishwa Uber. Wengi. Nakumbuka Kivirungi hayuko, yuko siku mama ameniambia mpandishe Uber, nitafutie Uber apande. Mbona polisi. Alafu mami alikuwa maajabu. Mtu wa Uber alikuja siku moja hapo, namuonyesha, ananiambia wewe ndio umeniita eh. Na unajua inakuonyesha pesa. Anaanza kukwambia, lakini mtu wangu hapa mahali naenda, utaongeza kidogo kidogo. Unajua tayari nimekuonyesha pesa, nimekuonyesha 800, lakini anaona mahali anaenda arudi. Ambia sasa wewe fanya hivi. Mimi simdanganyi wewe, unaona mimi ni mtumwa. Ule unaenda kuongea na yeye, pelekee shida zako. Mimi sitakuwa hapo. Jamaa mwingine alikuwa rasta hapo. Mimi kumuona, rasta, karibu mtoto wangu. Wewe ndo unabeba hawa, karibu. Mimi akakaa na yeye kidogo, mimi aliniambia nikae kando. Na ile hiyo siku alipatiana nani? Sijui kama GSU watu wamewahi bebwa na Uber. Si ndio na mami. Imagine GSU anaweza jipeleka lakini bado mami anambeba na Uber. Huyo jamaa wakati aliniona akitoka sasa malizana na mami alikuja kwangu straight. Come come Joe. Amenisalimia, uma lako huyu. Ah, uma lako. Ni mtu wa nguvu sana. Ambia kwani nimefanya nini? Amendunga dhao 5. Dhao 5. Eh? Yaani mami alimhesabia hata hakugoja 1 2 3 4 5. Niambia wewe ndio ongee na yeye. Na yeye mimi sitaongea isemekane a enda ongee na yeye. Kama njoo kijana, huyu madhako ni mtu mwingine wa nguvu sana. Amenidunga dhao 5. Wacha hata niishie. Na ukipata shughuli nyingine, wewe nitie kama umadha yako. So mami alikuwa mtu anapenda watu. Mtu ajali, angalia ati anatoa ngapi ati kesho ama kesho wameangalia kesho nitakula kweli. Mami alikuwa ukifika pale amekukataza hapa, umekuja umemsumbua amekukataza hapa, lakini ukifika pale anafikiria mara ya pili, anakupigisha kona, mtoto wangu ku. Ile alikuwa angetumia kesho ndiye anakufanya nini? Anakuachia. Anaachia ya kesho mu. Hata sio watoto wa mami. Tusijali kile tunafanya. Tusijali kile tunafanya. Tuendelee na hiyo njia, hiyo ratiba mami alikuwa nayo. Na Mungu wa mami, najua hapa Jerusalem hii mwaka naona mambo yakibadilika. Naona mambo yakibadilika. Naona mambo yakibadilika. Na ni sisi wenyewe tutafanya nini? Hakuna mtu wa wapi? Sisi wenyewe. Lakini pia lazima tuwe kitu. Tuache wivu hii. Tuache chuki. Kuoneana. Tamaa. Fitina. Watoto tuliwaambia sisi ni watoto wa mama. Yaani mama, wewe ni ndugu ya? Mimi hata ucheka sasa kama sina watoto wa mami, si hata mtoto wangu mdogo ni ndugu yangu. Baba yangu sitamuita wewe mtoto wa mami kuja hapa. Tuko sawa hapa. Kwa hivyo hata ukiwa mahali uko na cheo, ukikuja hapa tuko sawa. Hakuna kuonea mwingine kijicho ama nini. Tuko kitu? Ndio uko tayari? Kama uko tayari wewe ndio tunasubiri. Kwa hivyo kama watoto wa mami, mimi nawaacha nikisema vile mami alisema, watoto wa mami tukiwa pale juu, tusaidia, tupenda, tusiache mwenzako akifanya nini? Akiumia. Tutembeleane, lakini tujue tunatembelea kwa nini?
Nipe moyo safi Bwana niingie mbinguni. Nipe pasipo msalaba, pasipo. Patia Mungu wami sauti. Patia Mungu wami sauti. Haleluya. Niongoze. Haleluya. Chorus. Mwaga shetani. Kisirani sitoa. Mabioshi sitoa.
Watu wa mami. Nashukuru Mungu wa mami kufika hapa siku ya leo. Naona tuko wazima. Naona tuko wazima. Uliza mwenzako kwa mzima. Uliza kwa mzima. Leo malaika akikuja akitibua maji, je, utapona? Muulize huo. Utapona kweli? Juu malaika akikuja saa hizi anatibua maji. Akishatibua maji, wewe mwenye ulikuwa umekuja hapa kwa maneno yako, hautapona. Lakini mwenye umekuja hapa Yerusalemu na lengo moja ya kushukuru Mungu wa mami, malaika akifika lazima upone. Fungua kitabu cha Yohana Mtakatifu sura ya 5 kuanzia mstari wa kwanza hadi mstari wa 9.
Bwana asifiwe watoto wa mami. Bwana asifiwe tena. Nashukuru Mungu kwa kutufikisha mwaka mpya. Nitasoma kitabu cha Yohana Mtakatifu kuanzia mlango wa 5 kuanzia mstari wa kwanza. Baada ya hayo palikuwa na siku kuu ya Wayahudi, naye Yesu akakwea kwenda Yerusalemu. Na huko Yerusalemu penye mlango wa kondoo pana birika iitwayo kwa Kiebrania Bethzatha, nayo ina matao matano. Ndani ya hayo jamii kubwa ya wagonjwa walikuwa wamelala, vipofu, viwete, nao walipooza, wakingoja maji yachemke.
Bwana Yesu asifiwe. Pale Bethesda hapo kulikuwa ni mahali penye panaitwa mlango wa kondoo, ilikuwa ni Yerusalemu. Mahali fulani panaitwa mlango wa kondoo. Ni kama unaweza kuwa unaishi mahali fulani kama pale kwa Jenga. Ukisikia mtu anasema pale kwa Jenga, kumaanisha mtu alikuwa anakaa pale alikuwa anaitwa Jenga. Si ni kweli? Na kuna mahali fulani Ukambani nishaifika kule kunaitwa Maji Moto. Watu wa Kamba, kuna mahali kama huko pia panaitwa Maji Moto. Sijui ni Maji Moto au ni Chai Moto. Kitu kama Chai Moto. Maanake pale kulikuwa ni mtu alikuwa na kila wakati pale unapata yule mtu kazi yake ni kuchemsha aidha chai moto au kufanya maswala vitu kadhaa. Sasa mahali hapo watoto ni pale Yerusalemu. Pako inaitwa malango ya kondoo. Ni pale palikuwa pamedharauliwa. Lakini kukawa na kidimbwi fulani pale ambapo malaika alikuwa akifika pale, hapo ndipo penye kulikuwa na uponyaji. Sasa mami, hapo mahali palikuwa pamedharauliwa sana. Ni kama kwenye kwa familia yenu unaweza kuwa umedharauliwa sana. Familia zingine hapa hata hazifai kuongea. Lakini wakati malaika anakuja akitibua maji, wewe ambaye ulikuwa unajua Mungu wa mami, lazima utapona. Mtu mimi nakuja kukuambia siku ya leo, ukikuja Yerusalemu wachana na maneno. Nimekuja kukuambia siku ya leo, kama ulirudi, ukikuja Yerusalemu wacha kupiga wengine vita. Ukikuja Yerusalemu siku ya leo, mtoto wa mami, kuja sikiza injili na uende nyumbani.
Narudia mstari wa 3. Ndani ya hayo jamii kubwa ya wagonjwa walikuwa wamelala, vipofu, viwete, nao waliopooza, wakingoja maji yachemke.
Pale hivyo watoto wa mami, kulikuwa na vipofu, kulikuwa na viwete. Na mahali pale watoto wa mami, kulikuwa ni pale pengine ni kiwanja kingine kubwa sana. Ilikuwa na zaidi ya gate 5. Pale watu walikuwa wamekaa vipofu, visiwi, tasa, kila mtu wa aina. Walikuwa wanangoja ile maji, wakati malaika anafika atibue ile maji ili mmoja wao achukuliwe ili aweze kurushwa ndani ya maji, ili aweze kupokea uponyaji. Lakini kuna mtu ambaye anaitwa Yesu Kristo, wakati akifika kwa moyo wako, wakati akifika kwa nyumba yako, mtoto wa mama utatupwa kwa maji, mtoto wa mama utatupwa kwa maji.
Kwa maana kuna wakati ambapo malaika hushuka akiingia katika ile birika akayatibua maji. Basi yeye aliyeingia wa kwanza baada ya maji kutibuliwa akapona ugonjwa wote uliokuwa umempata.
Na hapo palikuwa na mtu ambaye amekuwa hawezi muda wa miaka 38. Yesu alipomwona huyo amelala, naye akijua ya kuwa amekuwa hali hiyo siku nyingi, alimwambia, "Wakati wataka kuwa mzima?" Yule mgonjwa akamjibu.
Bwana Yesu asifiwe. Mahali pale unaona malaika alikuwa akishuka. Wakati akishuka tu hivi, watoto wa mami, kulikuwa na mtu mmoja alikuwa anabebwa, anaingizwa kwenye ile maji. Ile ugonjwa alikuwa nayo yote, shida alikuwa nayo yote, ilikuwa inaisha. Inawezekana mtoto wa mami, wewe umetembea miaka mingi kule nje. Inawezekana mtoto wa mami ulikuwa umelaaniwa huko nje. Inawezekana mtoto wa mami ulikosa ndoa huko nje. Lakini wakati ulifika Yerusalemu, ulipatana na Yesu Kristo. Yesu Kristo akakuonyesha njia. Mungu wa mami akakufungulia milango. Sasa hivi uko na kazi. Bwana Yesu asifiwe. Nimekuja kueleza mtoto wa mami, hata kama watu wengine wako na godfather, maana ukiangalia hao watu walikuwa wamejaa pale, walikuwa wanabebwa ili watumbukizwe ndani ya maji. Lakini angalia, kuna mtu mmoja mwenye alikuwa amekaa pale zaidi ya miaka 38. Wengine walikuwa wanakuja wanampita, wanapokea baraka yao, wanaenda. Mtu huyu hakuwa na godfather. Mtu huyu hakuwa anaweza kushikwa. Lakini wakati Yesu alikuja, Yesu ndiye alimshika. Hata wewe leo Yesu akushike mkono. Wewe mwenye umelemewa mtoto wa mami, hata kama huna godfather mahali, hata kazini unapigwa vita, kanisani unaonewa, lakini kunaye Mungu wa mami. Usijali mtoto wa mami, ati saa hizi mwaka umeanza huna kazi, unatafuta godfather. Wachana na mtu wa kukushika mkono. Manake wale wengine wote walikuwa wanashikwa mkono, lazima watumbukizwe ndani ya maji. Ilikuwa lazima watumbukizwe ndani ya maji. Lakini wakati Yesu anakuja, anapatana na ule jamaa amelala pale kwa miaka 38. Ho, acha nikwambie watoto wa mami, Yesu hawezi kutumbukiza ndani ya maji, bali Yesu akiingia kwako ni magonjwa inaondoka, ni kisirani inaondoka, ni kifo inaondoka. Jina la Yesu lipewe sifa. Ambia mwenzako jina la Yesu lipewe sifa. Haleluya. Huyu mtu alikuwa amelala pale, amekaa pale, amefinywa. Inawezekana huyu mtu alikuwa ni wewe. Inawezekana mtoto wa mami wewe ulitembea huko nje, ulifinywa na magonjwa, ulitembea Kenyatta, ulienda Mbagathi, ulilemewa mtoto wa mami. Lakini wakati ulifika Yerusalemu, wakati ulifika Yerusalemu, ulipatana na mami amefika hapa. Mami akakuonesha njia, ukaona uponyaji, mtoto wako akapona, tasa ikaondoka, kifo ikaondoka, ukaheshimiwa. Bwana Yesu asifiwe. Mtoto wa mami, wewe ulikaa miaka ngapi huko nje kama uko mgonjwa au kama uko na shida?
Watoto wa mami, Bwana asifiwe. Ni miaka mingi sana nilikaa huko nje nikiteseka, lakini nakumbuka siku ya nilipofika tu hapa, mami aliweza kunishika mkono na aliweza kupokea muujiza.
Bwana Yesu asifiwe. Unasikia alikaa miaka mingi kule nje. Kulikuwa na makanisa, kulikuwa na wahubiri, lakini baraka yake ilikuwa wapi? Jerusalemu. Pigia Bwana Yesu makofi.
Narudia mstari wa 6. Yesu alipomwona huyo amelala, naye akijua ya kuwa amekuwa hali hiyo siku nyingi, alimwambia, "Wataka kuwa mzima?" Yule mgonjwa akamjibu, "Bwana, mimi sina mtu wa kunitia birikani maji yanapotibuliwa, ila wakati ninapokuja mimi, mtu mwingine hushuka mbele yangu."
Bwana Yesu asifiwe. Umeona mtu huyu alikuwa amekaa pale, hakukuwa na mtu yeyote wa kumshika mkono au wa kumtumbukiza pale kwenye ile maji wakati imetibuliwa. Lakini Yesu anamuuliza, unataka kuwa mzima? Uliza mwenzako, unataka kuwa mzima? Mwambie Mungu wa anauliza, unataka kuwa mzima? Huyo ni Yesu anauliza, unataka kuwa mzima? Mtoto wa mami, leo hii sisi sote tunataka kuwa wazima. Leo hii sote tunataka tuanze mwaka na baraka. Mtoto wa mami, tuache mambo mengi. Wa madawa wachana na madawa. Uzima yenye tunataka Ni yenyewe Mungu amea kuonesha njia. Tuache kutumikia madawa. Tuache kuja kufunga mkutano. Jina la Yesu lipewe sifa.
Yule mgonjwa akamjibu, Bwana, mimi sina mtu wa kunitia birikani maji yanapotibuliwa, ila wakati ninapokuja mimi, mtu mwingine hushuka mbele yangu. Yesu akamwambia, simama, jitwike godoro lako uende.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Punga mkono wako juu usema Bwana Yesu asifiwe. Yesu akamwambia, jitie godoro yako na fanya nini? Simama na uende. Alikuwa amebebwa na godoro kwa miaka mingi. Ile godoro ilikuwa ni godoro ya magonjwa. Ilikuwa ni godoro ya kosa kazi. Ni kama wewe mtoto wangu ulikosa shamba, ulikuwa umebebwa na godoro. Lakini sasa Yesu anakuambia hiyo shida wewe utaibeba sasa, na wewe ukemee ukisema ishindwe. Hiyo magonjwa utaikemea ukisema ishindwe. Inawezekana mtu huyu wa Shoami alikuwa na miaka 20 alipotoka kwao, wazazi wake akampeleka pale. Amekaa miaka 38. Ukiongezea 20 hiyo ni miaka kama imefika 58. Mtu huyu wakati Yesu anamwambia chukua godoro lako na utoke uende, mtu huyu alienda kwao akiwa nini? Akiwa mzee. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu wengine hapa tuko wazee, tunasema hatuna shamba. Kuna wengine hapa tunasema hatuna gari, lakini Mungu wa mami anakutengenezea gari yako. Anakuwekea shamba yako mahali. Mungu wa mami, yule mgonjwa wa hospitali wa familia yenu, Mungu wa mami amtembelee. E Baba, jaza, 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 jaza. Mimi nataka kumuona Yesu. Mimi nataka kumuona Yesu. Haleluya.
Tarudia mstari wa 7. Yule mgonjwa akamjibu, Bwana, mimi sina mtu wa kunitia birikani Maji yanapotibiliwa. Ila wakati ninapokuja mimi, mtu mwingine hushuka mbele yangu. Yesu akamwambia, simama, jitwike godoro lako uende. Mara huyo mtu akawa mzima, akajitwika godoro lake akaenda. Nayo ilikuwa ni Sabato siku hiyo. Bwana abariki maandiko.
Bwana Yesu asifiwe. Unaona mtu yule hakutarajia watu ili wamshike mkono ili atumbukizwe ili aweze kupata uponyaji wake. Hata mtoto wa mami ulikuwa kule nje miaka mingi, magonjwa yakakulemea, ukakosa ndoa, ukakosa hata mapato, familia yenu imedharauliwa, ulikuwa mtu mwenye ufai. Lakini wakati ulifika Yerusalemu, ni Mungu wa mami. Mungu akatumia mami kukuongelesha wewe na kukuambia shida zako zinaisha. Na ndio maana akasema shida zangu Bwana Yesu nazi shida zangu, shida zangu Bwana Yesu mimi, shida zako. Mami alikuonesha msalaba, mami alikuonesha uganga, mami alikuonesha uganga, mami alikuonesha njia. Watu wa tufuate njia ya Yerusalemu, tufuate njia ya Yerusalemu. Yule mtu alichukua godoro lake na akalibeba na akaenda nayo. Ndio watoto wa mami tunakujanga hapa tukiwa na mizigo, umebebana mtoto wa mami, lakini wakati unafika hapa unakimbia iende, wakati unafika pale unaitupa pale na inaenda. Bwana Yesu asifiwe. Nashukuru sana watoto wa mami, tumemaliza vizuri. Bwana asifiwe watoto wa mami. Bwana asifiwe tena. Bwana asifiwe Mungu wa mami. Nashukuru sana Mungu wa mami, watoto wa mami, kwa madhabahu ya mami. Kwa hiyo watoto wa mami tutashinda. Vita tutashinda, vita vya shetani. Bwana Bwana Yesu ndiye jemedari. Vita tutashinda, vita vya magonjwa. Bwana Bwana Yesu ndiye jemedari.
Kasirika. Waziri na amekasirika. Wacha mtoto wa Vincent akuje tueleze.
Bwana asifiwe watoto wa mami. Bwana asifiwe. Watoto wa mami, napiga asante kubwa kwa sababu ya kujitolea kwenu. Watoto wa mami, kule ambako mmenituma imepatikana huyu kijana, huyu mtoto wa mami. Hii mkono ni kama kitu ilimuuma, iliwacha sumu ndani. Ndio sababu wamefunga hiyo mkono na wakapaka dawa ndani, itakapo siku mbili ndio tena waende wamtoe. Watoto wa mami tena atakuwa akakuja na mtoto pia. Kuna kijana yule mtoto wa mami. Huyo mtoto wa mami imesema amepimwa mpaka wakapata kulikuwa infection, kama alikula kitu chafu ama maji chafu, ndio affect mpaka huko kwa tumbo, ndio ikawa hiyo kutapika. Na pia ametibiwa. Ile pesa yenye mmenipatia watoto wa mami, ya huyu imechukua 1500 na huyo mtoto imechukua 2000. Kwa hivyo nimesema ni asante sana. Kwa hiyo mami, hiyo kazi mmefanya ni kazi ya maana na nashukuru Mungu wa mami.
Naomi.
Bwana asifiwe tena watoto wa mami. Bwana asifiwe tena watoto wa mami. Mimi nashukuru sana watoto wa mami, mmenishika mkono. Mbarikiwe sana watoto wa mami. Mungu awazidishie. Asante sana, nimeshukuru sana watoto wa mami.
Asante sana watoto wa mami. Mbarikiwe sana, mbarikiwe na neno, na tuzidi kushikana kama wa Yerusalemu. Sasa watoto wa mami, ni wakati wa kujitakasa. Maanake Yoshua alisema jitakaseni, maanake Bwana anaenda kutenda jambo kubwa kesho. Si ndio watoto wa mami? Hii mwaka ni ya kujitakasa. Hii mwaka tujue tutaita aje. Mami alikuwa anatuambia vile inaitwa, si ndio? Sasa sisi hatujui tutaita aje. Na hii ndio mwaka campaign au? Ndio mwaka campaign. So inafaa watoto wa mami tujie kwa maombi ya Mungu wa mami ili atuweze kutulinda. Na kila mtu tuangaliane, tupendane. Sasa ni wakati wa kuomba. Nipe ushindi Bwana Mungu wangu. Nipe ushindi Bwana Mungu wangu kweli. Nipe ushindi kwa adui zangu Bwana. Nipe, haleluya. Mungu amekupatia ushindi. Wewe uliyelemewa, Mungu amekupatia ushindi na tunapata mtoto. Nipe ushindi, nishinde haya magonjwa Bwana. Haleluya. Haleluya. Kwa kazi yako hakuna ushindi. Roho Mtakatifu shuka Yerusalemu. Shuka kwa watoto wa Mungu. Fungua njia za watoto wa Mungu. Ondoa maadui wa watoto wa Mungu. Ponya watoto wa Mungu. Ondoa magonjwa kwa Mungu wa mimi, Mungu wa Shadraka, Mungu wa Yakobo. Baba, tunakuja mbele zako tukiomba msamaha. Tuko kwenye madhabahu yako Mungu wa utusamee. Kwa kuongea kwetu utusamee. Kwa kila kitu Baba chenye tunaweza kuwa tumeenda kinyume na wewe Mungu wa utusamee. Tunajua ulimtuma nabii Mungu, ulimtuma nabii Mami hapa Yerusalemu ili aweze kutukomboa. Kuna wengine tulikuwa tumekaa miaka 38 kule nje, lakini tulipofika Yerusalemu tuliweza kupata uponyaji, tuliweza kupata injili, tasa waliweza kuzaa, viwete waliweza kutembea. Tunaitisha neema tena irudi Yerusalemu, tunaitisha upendo Yerusalemu, tunakataa kutengana. Yesu toa, Yesu toa, Yesu toa, Yesu toa, Yesu toa, kuchukiana toa, kifo go. Wakututakia kifo Yesu toa Yesu. Wakutaka injili ziendelee toa Yesu. Mungu wa toe. Mungu wa linda washiriki wa mama. Mungu awafungulie njia zao. Magonjwa kwa mama Yesu toa. Kifo kwao toa. Kifo kwa mama toa. Ajali kwao toa. Kisirani kwao toa. Shetani go. Mungu wa linda wazee, linda vijana. Tunakemea kifo kwa wazee Yesu toa. Kifo kwao toa. Kifo kwa wazee toa. Makaburi funga. Shetani kwenda. Shetani go. Kifo kwa vijana wa Yerusalemu. Mungu wa tunakataa kifo kwa vijana Yesu toa. Kifo Yesu toa. Magonjwa kwao toa. Mungu atuachane watoto yatima. Unasema ni baba wa yatima. Mungu wa wafunike na damu yako. Kifo kwao Yesu toa. Maadui wao Yesu toa. Shetani kwenda. Shetani go. Wakushika vitu za wami Yesu toa. Wakutaka kuangusha Yerusalemu Yesu toa. Wakuingilia washiriki Yesu toa. Wakutufuata Yesu toa. Magonjwa kwetu toa. Shetani kwenda. Kifo kwa branchi kwenda. Shetani go. Asante Mungu wa wami. Hii ni Jumapili ya kwanza. Tuwe pamoja na wewe. Uwe tunaitisha uwepo wako. Tuende pamoja na sisi. Watoto wakifungua shule, fungua pamoja nao. Uwepo wako uende pamoja nao. Neema yako pamoja nao. Kibali juu yetu, mkono wako juu yetu. Tunaomba Mungu wa tulinde. Tunaomba machache tukiamini katika jina lake Yesu.
Asante Yesu wa Nazareti, mtakatifu wa Israeli. Tulianza na wewe Bwana. Kila mmoja amebeba mzigo yake akilete kwako. Kabla hajaingia aliingia na wewe. Tena atoke na wewe. Kifo kwetu toa. Kifo cha kufungiwa kwetu miaka ya kufungiwa kwetu ni mwaka hii. Kuwa sisi riswa. Sasa wasa hii. Riswa si. Riswa si. So. Majaribu ya maajali, majero ya kufunga na watu miaka riswa. Ishindwe. Yesu toa. Tumezaa watoto. Shetani yule atanyemelea watoto wetu auwe ashindwe. Shetani Yesu mtoe. Roho ya kuwa watoto wetu kata. Tamshuda riswa. Yesu toa. Magonjwa ya pneumonia toa. Magonjwa ya kansa Yesu toa. Magonjwa ya miguu Yesu toa. Magonjwa ya ukimwi Yesu toa. Magonjwa ya majipa toa. Shetani hama. Kutengana kwa nyumba toa. Kwa nyumba toa. Shetani wa kuharibu watoto toa. Shetani wa kuharibu watoto wangu toa. Shetani wa kukataa wasirudi shule toa. Shetani wa kukataa wasisome toa. Maskini ya sisi riswa. Maskini ya sisi riswa. Maskini ya malipo riswa. Deni riswa. Kutengwa riswa. Kufungiwa riswa. Kufilisika riswa. Yesu toa. Baba, tumekuachia njia zetu na watoto wetu. Utulinde na utubariki, naomba nikiamini kwa jina la Mkombozi Yesu Kristo Mnazareti. Asante sana, Mungu awabariki.